Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo hivi karibuni tuweza kushuhudia namna ambavyo ameguswa na hali inayomkumba msanii wa muziki wa Bongo Flava Yammy, ambaye hivi karibuni alichapisha ujumbe wa kusikitisha kwenye mitandao ya kijamii akionyesha hisia za kukata tamaa na kutamani kujiua kutokana na ugumu wa maisha ya kimuziki anayopitia kwa sasa. Katika ujumbe huo, Yammy alieleza kwamba amekuwa akihangaika sana kimuziki huku akikosa mafanikio yanayolingana na jitihada zake, jambo ambalo linamweka kwenye wakati mgumu kisaikolojia. Ujumbe huu uliibua hisia mseto mtandaoni, huku mashabiki na watu maarufu wakionyeshwa kuwa na masikitiko makubwa juu yao kutokana na kile ambacho amekiandika msanii huyo na kumpa neno la faraja. Miongoni mwa walioguswa zaidi na hali hiyo ni bondia Hassan Mwakinyo, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram Hassan Mwakinyo alichapisha ujumbe mrefu wenye maudhui ya faraja, ushauri pamoja na kumkumbusha maadili ya msanii hususan kwa mtoto wa kike. Kupitia kipande cha maandishi ambacho alikichapisha Hassan Mwakinyo, ambayo aliambatanisha na picha ya msanii huyu, Hassan Mwakinyo aliandika anasema: pole sana Yammy, lakini kama utakumbuka vizuri, mimi nilikuwa mmoja wa watu wa mwanzo mwanzo kabisa kukusihi kuhusu dunia na umaarufu, lakini uliubeba umaarufu huo ukasahau kuwa wewe ni mtoto wa wazazi wako, na hakuna mzazi ambaye angependa kuona mwanae anavaa mavazi kama yale unayoyavaa. Yes, Mwakinyo aliongeza kwa kusema licha ya changamoto zinazowakumba wasanii bado ni muhimu kwao kubaki na msimamo wa kimaadili, kutambua heshima ya familia zao na kuenzi kupewa walichopewa kwa namna ya kuijenga jamii. Hassan Mwakinyo alisisitiza kwa kusema kwamba mafanikio ya kisanaa yanaweza yakapatikana bila kuacha misingi ya utu, maadili na heshima ya mtu binafsi. Nisome tena ambacho alikiendeleza Hassan Mwakinyo kwenye ujumbe wake, alisema: kwa kipawa ulichobarikiwa nacho bado ungeweza kubaki kuwa msanii bora wa kike, mzuri na wa kuheshimika hata kama ungeamua kuvaa kanzu. Mimi kama kaka yako niko tayari kuzungumza na wazazi wako endapo utaridhia. Najua inauma, lakini bado kuna nafasi nyingine ya kujirekebisha. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikiongeza Hassan Mwakinyo. Ujumbe huo wa Hassan Mwakinyo ulichukuliwa na watu wengi kama sauti ya ujasiri na upendo kutoka kwa mtu maarufu kwenda kwa msanii anayepitia kipindi kigumu. Mashabiki kadhaa waliingia kwenye maoni ya chapisho hilo na kumpongeza bondia Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekiandika, japo wengine wakisema kwamba Hassan Mwakinyo amekuwa mwepesi sana wa kuweza kulaumu bila kuchukua nafasi ya kutoa msaada wa kiakili na malezi kwa haraka. Sasa nikukumbushe tu kwamba katika siku za hivi karibuni masuala ya afya ya akili kwa wasanii yamekuwa gumzo kubwa sana, hasa kutokana na shinikizo kubwa la mitandao ya kijamii, mashabiki na mifumo ya maisha ya umaarufu. Wataalamu mbalimbali wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kuwa na mifumo ya msaada kwa wasanii, hasa chipukizi ambao hukumbana na mabadiliko makubwa kwa muda mfupi. Ujumbe wa Hassan Mwakinyo unalenga taswira mpya ya namna ambavyo watu maarufu na wenye ushawishi wanaweza kutumia nafasi zao kusaidia wengine, si tu kwa pesa bali kwa ushauri, kuwaeleza na kuwafikishia ujumbe wa matumaini wale wanaokata tamaa. Kwa upande wa Yammy bado hajatoa majibu yoyote kuhusiana na wito wa Hassan Mwakinyo, lakini ujumbe huo unatoa matumaini kwamba jamii ya wasanii ina nafasi ya kujenga mshikamano wa kweli na kusaidiana katika nyakati ngumu. Mwisho wa siku, sio kila kinachoonekana mtandaoni kinaonesha uhalisia wa maisha ya msanii. Paswa kuwa jukumu la kila mmoja sasa kuwa sehemu ya msaada badala ya kuhukumu pekee, ili kuhakikisha kwamba wasanii ambao wanapata nafasi ya kung'aa hivi karibuni wasiweze kupotoka na umaarufu ambao wanaupata wakiwa mtandaoni. Yes, kwa hiki ambacho amekifanya Hassan Mwakinyo, wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tutakutana kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.